Na wengine pengine wamevitumia baada ya kukutana na sisi. Yani tutahitaji kuelekezana na kila mmoja atashare yeye nini anatumia au kitu gani anatumia kuweza kumanage sukari. Maanake hizi tiba tunasema tiba za hii mimea ambayo sana tunatumia mara nyingi inatusaidia kumanage ile sukari, lakini kumanage sukari ni jambo muhimu sana. Sasa leo tutahitaji kila mmoja atupe idea yeye ametumia mmea gani kumanage sukari na umemsaidia vipi katika hiyo kumanage sukari yake. So leo mimi sitakuwa mzungumzaji sana, isipokuwa Mike leo hii nitakuacheni nyinyi kwa kiwango kikubwa. So kwanza nitoe fursa yoyote atakayependelea kuanza, basi namkaribisha. Nyosha mkono wako ama fungua mic yako moja kwa moja uweze kuongea. Kwa vile tunataka kuchaguana, basi nianze na nani? Okay, tuanze na kakaangu Muhammad. Muhammad, karibu. Na hii sio kumanage tu, hata changamoto, mfano kama jana kaka yetu Ramadhan alipotuongelea kuwa kulikuwa kuna changamoto mfano ya ganzi, vichomi ama kuwa na moto, akatutambia tu tiba iliyokuwa nzuri tu. Sasa sio lazima kumanage, mbadala ya aina yoyote inayotokana na hii asili ya diabetes ndio tunaohitaji sisi. Kakangu Muhammad, karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako?
Alhamdulillah, habari za jioni.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Habari za kwako na wewe?
Kwangu salama kabisa, salama.
Alhamdulillah. Nadhani umesikia mada ya leo.
Nimesikia mwishoni, japokuwa wamesema kwamba mtu anatakiwa ajieleze namna anatumia mmea gani kwa ajili ya kumanage sukari yake. Nafikiri itakuwa ni hivyo.
Ya, ni sahihi kabisa. Kabla hatujakutana na sisi, kama anatumia, yani kitu gani aliwahi kutumia ambacho kimemsaidia.
Okay, mimi
Tunahitaji kile ambacho kitu kilichotoa msaada ndani ya mwili wake in case ya sugar.
Mimi kitu ambacho nakuta kinanisaidia au kilinisaidia na sasa hivi kinanisaidia, hata nikifanya vurugu kidogo ya kula katika siku moja mbili, lakini nikitaka kurejesha ile hali, kinachonisaidia ni saladi pamoja na mboga za maboga na iliyochanganywa na nyanya chungu, ikiwa pamoja na chai ya viungo.
Okay.
Hivyo vitu nikipiga kwa pamoja mfululizo, sukari yangu inateremka mbio sana.
Okay, good.
Mfano jana nilikuwa na 6.4, lakini jana ile nilikula saladi na mboga ya maboga, juzi saladi na mboga ya maboga, leo yenyewe hivi saladi na mboga ya maboga na chai ya viungo. Mpaka saa hizi nimecheki imeshakuwa 4.8. Kwa hiyo saladi naikubali sana kwamba inateremsha sukari kwa nguvu zote.
Good, hongera sana.
Kwa hiyo katika mmea na saladi yangu huwa inawekwa kabichi, karoti, pilipili hoho na kitunguu maji na karanga zilizokaangwa kwa ukavu.
Okay. Okay.
Saladi yangu huwa inakuwa na sura hiyo. Mboga ya maboga ya kuchemsha tu imewekwa na nyanya chungu na chai ya viungo.
Okay.
Nikipiga hiyo mimi mfululizo siku tatu nne, sukari yangu inateremka vizuri sana. Kwa hiyo taarifa zangu ndio ziko hivyo.
Asante, asante sana kakaangu Muhammad, lakini kuna swali hapa kwa niaba ya wenzangu.
Ya,
Ukisema ukitumia mboga ya maboga na saladi, unamaanisha siku nzima hiki ndo kuna chakula chako, yani mboga ya maboga, saladi pamoja na chai ya viungo na njugu zile za kuchoma.
ndio.
Unamaanisha hichi masaa 24 ndo chakula chako au kuna chakula kingine unakula badala ya hichi?
Yeah. Kwa mfano nakupa mfano hai ambayo leo asubuhi nimekula mboga ya maboga pamoja na saladi na chai ya viungo iliyochanganywa na maziwa.
Ndiyo.
Basi sikula kitu kingine chochote mpaka usiku huu. Nakula saladi tena mboga ya maboga na nyanya chungu na karanga za kuchoma na chai ya viungo basi. Na nimecheki nayo sukari yangu ikawa 4.8 wakati ilitoka 6.4.
Okay. Nne point.
6.4. Good.
Na juzi nilisema kwamba uliniuliza kwa nini nimepanda, nikasema nimefikiria hapa nilikula andazi, na ukasema andazi ngano ni kitu mbaya sana, na mimi nimeaccept hivyo.
Andazi, yes.
Kwa hiyo nikaacha toka siku hiyo nakula saladi mboga maboga, saladi mboga maboga kila siku, siku tatu hizi mfululizo. Leo imekuwa 4.8.
Okay, good. Asante sana kakangu Muhammad. Kwa wale wote waliochelewa kujiunga na live leo, topic ya leo unatumia kitu gani? Especially tunazungumzia mimea ama zile tunasema dawa asili ambazo unaona upande wako ulipotumia zilikusaidia kushusha sukari. Kitu gani unachokitumia? So kwa kaka yetu Muhammad, yeye bahati mbaya au bahati nzuri hatumii mimea ya aina yoyote, ila tu upande wake yeye akila mboga ya maboga, akila saladi, akila na karanga za kuchoma, basi sukari yake inashuka haraka. Na akatoa mfano mzuri juzi tu sukari yake ilikuwa 6, baada ya kula hivi vyakula alivyoviorodhesha na saladi aliyoorodhesha na mboga jinsi anavyoipika ameiorodhesha, sukari yake imeporomoka mpaka ipo 4.8 hivi sasa hivi ameshapima. So upande wake uko huo. Kwa maana kwa wale waliochelewa, tunahitaji kila mmoja atwambie sukari yake anaimanage vipi, aidha kabla hajakutana na sisi, aidha pengine anatumia sasa hivi lakini pengine iko nje ya plani yetu, au pengine anatumia njia yetu sisi ambayo kwake yeye ameiona ni bora, kama alivyotuambia kaka yetu Mohamed, saladi, mboga ya maboga, karanga, kwake yeye inakuwa best ya kushusha sukari. Asante kaka yetu Mohamed kwa kushare mbinu hii.
Shukran, shukran.
Asante sana. Tukitoka kwa kaka yangu Mohamed, niende kwa dadangu Zuena. Zuena, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako?
Salama za kwenu?
Nzuri. Umeshindaje leo hii?
Nashukuru Mungu, alhamdulillahi, sihaba naendelea vizuri kwa mpaka sasa hivi.
Okay, good. Nadhani mada ya leo umeisikia.
Nimeisikia vizuri dokta,
Haya, tuambie upande wako wewe ikoje?
lakini kusema ukweli, kwa upande wangu mimi sijatumia mmea wowote nikauona umenishusha sukari. Hicho kipindi cha nyuma nilijaribu jaribu, yule ananiambia chemsha majani haya, yule haya, yule haya, lakini kusema ukweli dokta, niseme ukweli wangu hasa, ilikuwa bado sijaiandakia kama hii sukari.
Okay.
Kwanza ilikuwa siamini kama nina sukari kadi upande wangu.
Ndio.
Kitu kikubwa kilichonijenga katika akili yangu nina gesi tu kwenye mwili wangu, ndio inaonisababishia labda, ndio nilivyojijenga katika nafsi yangu. Kwa hiyo baada ya kuwa ndo natumia zile dawa, lakini pia siamini kama nina sukari.
Okay.
Kwa hiyo kila kama nimepata homa, nikienda hospitali nikipima kwenye mkojo wangu, ndo madokta ananiambia kwenye mkojo wangu, mbona tunaona sukari imepanda, au kwa sababu ya homa tu au vipi? Tuambii kama inchwari kama hili tatizo nimeambiwa kama ninalo, kwa sababu ilikuwa siamini katika nafsi yangu. Kwa hiyo sikujiandafia sana hapo wakati natumia zile dawa, sikujiandafia kama kweli nashuka sukari au vipi, ila ilikuwa natumia tumia, mara yule anaambia achemsha majani ya mpera, mara changanyisha na nini ule mjenga ua sijui unaitwa ule mronge, kufanya hivi na kunywa, lakini nikinywa kama na hali tofauti ilo, kama nimebadilika katika mwili wangu, najikutia nakaa sawa kidogo, ila sikuandafia hapa tokea nianze kujiunga na grupu hili, si napojiona naenda vizuri, naenda vizuri hasa mpaka sukari yangu najaribu, nakumbuka mara ya mwisho ikafika 4, baadaye ndo kija ikapanda tena.
Ndio, ndio.
Nikila saladi, nikisaga tango na parachichi, nikichanganyisha na karanga, najiona naenda vizuri sana.
Okay, good.
Na nikitumia hivyo huwa situmii chakula chingine chochote, ni saladi, tango nachanganyisha na parachichi na karanga, kama na supu ya samaki nakula, lakini kama sina hapo, mboga ya majani kama ya mchicha, mboga yoyote nakula kidogo basi.
Asante. Asante, asante sana dada yetu Zuena. Nadhani dada yetu Zuena pengine mwanzo alikuwa anatumia dawa nyingi, lakini kwa vile lile jambo Nia yake ilikuwa haijakubali ile tatizo, automatic hata kama zile dawa zinafanya kazi, basi by nature zinashindwa kufanya kazi. Hivyo ndivyo ilivyo. Yani ni sawa sawa, sijui hata niseme sawa sana. Yani jambo lolote, jambo la kwanza uamini. Lakini dada yetu Zuena mwanzo alipokuwa na tatizo la sukari alishindwa kuamini, maana yake pengine alipewa dawa nyingi, lakini nyingi zimeshindwa kufanya kazi kwa sababu ya imani yake. Lakini alhamdulillah, anasema issue aliyodili nayo yeye ni hii programu yetu, ni ulaji wa saladi, mboga, na anasema akichanganya tango na parachichi pamoja na karanga, basi hii inamsaidia yote kushusha sukari pamoja na ulaji wake wa saladi. Asante dada yetu Zuena kwa kushare na sisi jambo hili zuri. Okay. Naomba kakangu Muhammad ufunge mic tumkaribishe Charles, au kwa vile kakangu Muhammad kwa vile ushafunga mic tumkaribishe Charles kwanza. Charles, mambo vipi? Umefunga mic, mambo vipi?
Ah, salama.
Umeshindaje leo hii?
Ah, mi nimeshinda salama kabisa.
Nadhani mada ya leo umeisikia.
E, nimeisikia.
Hatuambie ushawahi kutumia tiba gani? Hapa tunaongelea tiba asili, ukiachana zile tiba za hospitali, tunaongelea tiba asilia.
Mm.
Ushawahi kutumia tiba gani ambayo tiba hiyo ilikusaidia kwa kiasi fulani?
Ah, mimi nishawahi kutumia magome ya mzambarau.
Magome ya mzambarau.
E, yale magome ya mzambarau unayakatakata, unayaanika, alafu unakuwa unachemsha yale maji yake unakuwa unakunywa. Kwa hiyo hayo niliyatumia sana yale, sukari ikawa yani haipandi kabisa, yani ni kama vile umetumia metformin.
Okay, okay.
Kwa hiyo nilitumia hayo, baadaye nikaacha, nikawa tu naicontrol hivyo hivyo tu hivyo hivyo. Baada ya hapo nikaja kutumia tena, kuna hizi dietary supplement za Kihindi zinaitwa Sanjivan.
Sanjivan.
E, nikatumia na yenyewe kidogo, yani ukitumia yani sukari haipandi kabisa, yani inacheza kwenye nne huko chini kabisa. Baadaye sasa nikawa nimeingia kwenye hili grupu nikaacha kutumia hizo. Sasa hivi situmii kitu chochote kabisa, yani nakula saladi tu na kufunga ile masaa 16 na kula ndani ya masaa 8 na sukari sasa hivi nasoma vizuri
Okay, good.
Kwa mfano kama
Haya, tu, tuanze tuanze kwenye majani ya magome ya mzambarau. Tuelekeze ulikuwa ukifanya vipi? Unasema unayakata yale magome ya mzambarau, unayaanika, halafu yakishakauka ndo unachemsha, au unachemsha yakiwa mabichi?
E, unachemsha yakiwa makavu,
Yakiwa yamekauka.
yakiwa yamekauka ndio unakuwa unachemsha. Ukishachemsha unaweka kwenye chupa, kwa hiyo unakunywa asubuhi, unakunywa mchana na jioni.
Okay, asubuhi, mchana na jioni. Okay, hem tukisie unachemsha magome mangapi kwa kiwango gani cha maji?
E, yani unachukua kama kiganja hivi au viganja viwili hivi, unachemsha maji kama lita 1.5 hivi, ambapo utakunywa nusu lita asubuhi, nusu lita mchana, nusu lita jioni.
Okay.
E,
Good. Ha, na kwa nini ukaacha tena baadaye wakati jambo unaona linafanya kazi vizuri?
sasa ilifika stage yani ule upatikanaji wake ukawa unasumbua kwa maeneo ambayo nilikuwa nakaa. Sasa na si unajua kama unakuwa mnaongea na watu hivi, huyu anakuelekeza hivi, huyu anakuelekeza hivi, ndio nikaelekezwa hizo supplement hizo. Sasa zenyewe ni za kiasili, lakini ni za yani zimetengenezwa kwa habo, lakini ni za kutoka India.
Okay.
Kwa hiyo nikazitumia na zenyewe kwa kipindi fulani, ni baadaye nikaacha sasa kabisa, yani sasa hivi situmii kitu chochote.
Okay, sasa hivi ndio uko katika program moja kwa moja. Na supplement za Kihindi nazo kwa nini ukaacha?
Sasa nachotaka ni kwamba nisitumie dawa ya aina yoyote.
Oh, hapo nimekufahamu. Target yako huhitaji kutumia, unataka uwe huru.
Eh,
Okay, asante kaka yetu Charles kwa mchango wako mzuri. Kuna jengine unataka kutuongeza?
Hapana, labda tutaongeza baadaye huko.
Asante. Upande wa kaka yetu Charles, yeye anasema magome ya mzambarau yamemsaidia sana kumanage sukari yake, na alikuwa akichemsha, tunasema aidha unafanya approximately ya viganja viwili kwa maji lita 1.5, na lita 1.5 unaitumia siku nzima, yaani asubuhi unakunywa nusu lita, mchana nusu lita na jioni nusu lita. Anasema alivyokuwa akifanya akinywa hivi ni sawa sawa na mtu ambaye anameza metformin. Maana yake kama unaweza kumeza metformin, ukiona hili ni sahihi upande wako, unaweza kulithibitisha, basi unaweza ukafanya hivyo. Asante kaka yetu Charles kwa kutugaia hii ni njia moja ya kutusaidia kwa wale ambao mizambarau inapatikana kwao, basi wanaweza akatumia. Na kesi hii ya mzambarau nadhani nisha kusikia watu wengi. Kuna dadangu hata Bakash nadhani nisha kumsikia kuhusu hili. Yeye pia alisema zambarau zenyewe au magome, lakini kitu mzambarau naye nisha kumsikia. Asante Charles, nadhani tuende kwa dadangu Zuhura. Zuhura, karibu na naomba ufungue mic yako.
Asante, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za jioni.
Nzuri.
Haya, tuambie upande wako wewe, nadhani ni dawa gani uliotumia ama mmea gani uliotumia halafu ukakusaidia kabla hujakutana na sisi au hata kama ushakutana na sisi.
Kabla sijakutana na nyie, nilikuwa natumia sana maji nikiona imepanda, lakini nilikuwa sijifuatilii kupima kama imeshuka ama vipi. Maji kwa wingi, chia seed nilikuwa natumia, yani ndo kama hivyo unasikia tu kwamba dawa hii inafaa au naomba Mungu, lakini sasa kujifuatilia inashuka kivipi, sikuifuatilia, nikijiona tu niko sawa basi. Sana nilikuwa natumia chia seed.
Chia,
Chia seed, mbegu zile za chia, mbegu zile za chia nyeusi, lakini nimeacha muda sana.
chia seed sijui. Oh.
Unachanganya na maji ya uvuguvugu kwenye kikombe kijiko kimoja unakunywa, lakini nimeacha miaka mingi sana.
Na zilikuwa zikikusaidia?
Nilikuwa najihisi kwenye mwili wangu inanisaidia, lakini sikuwahi kupima, je, vipi inanisaidia vipi? Hiyo ndo tatizo lenyewe.
Yeah, okay, yeah, hiyo sometime kuna imani pengine mimi nikitumia dawa tumbo linapoa, pengine hata yani ndio ule wasiwasi tu, lakini umezaji wa dawa lile tumbo linatulia, lakini sio sometimes, sio kama ile dawa ndio ilotibu lile tumbo, lakini imani ndio ilotibu ile tumbo.
Lakini maji ndio sana nilikuwa natumia maji, nikijiona nisiko vizuri nilikuwa nakunywa maji kwa wingi tu.
Good, kesi ya maji ni dawa nzuri. Asante kwa hili, kwa kutupa hili. Kesi ya maji ni dawa nzuri.
Sana nilikuwa napenda maji ya alfajiri, nikishamaliza kuswali vile ndio nilikuwa napenda kunywa ya uvuguvugu lita 1.
Ah, alfajiri ukimaliza kuswali unakunywa lita 1 maji ya uvuguvugu. Okay.
Ilikuwa hivyo, na nilikuwa nikiona ilikuwa inanisaidia sana.
Okay.
Lakini nimeacha muda hata hayo maji pia. Sasa hivi ndo nimeanza maji tangu kuingia kwenye hii group ndo nakunywa maji, lakini sinywa alfajiri, nanywa kuanzia hiyo saa 4 au saa 5 kuendelea.
Okay, thank you sana. Kwa maji unaweza kunywa hata alfajiri, haikeri.
Inshallah basi nitaanza kesho.
Au unaweza kunywa kila wakati, mfano kuanzia alfajiri saa 1, saa 2, saa 3, kila wakati unaweza ukanywa maji, sio tatizo kwenye kesi ya maji.
Ah, kwa niliona labda nitakuwa na haribu vile masaa 16.
Ah, huharibu au huharibu, lakini iwe maji tu, yani usije ukatia hata mdalasini. Ukishatia mdalasini tu sio maji tena hayo.
Maji nayaweza kwa asubuhi nayaweza.
Maji kama maji unaruhusika.
Basi inshallah.
Asante dada yetu Zuhura. Zuhura yeye anasema yeye alikuwa akimanage sukari yake, ametaja dawa moja ambayo mimi sijui kusema kweli, kwa wanaijua atashanufaika biidhnillah, lakini anasema yeye hajawahi kufanya confirmation kama baada ya kutumia akapima, lakini maji, kasema maji alikuwa anatumia sana, na hii maji ni tiba, tena maji ni tiba ya matatizo mengi ndani ya miili yetu sisi Waislamu. Katika Qur'ani tunaambiwa waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tukajalia katika maji kila kitu kikawa ni hai. Manake kama kongosho lako tayari lishaanza kuharibika, ukinywa maji manake litarudi kuwa hai kwa maji tu. Kama figo lako limeshaharibika, ukinywa maji litarudi kuwa hai. Kama ini lako limeharibika, ukinywa maji litarudi kuwa hai. Manake sio kama maji yanatibu Lakini maji yanasaidia kwa 100% yani kwenye tiba ya kila maradhi. Kwa maana hiyo tunywe maji mengi. Mfano sisi binadamu, njia ya kutoa sumu ndani ya miili yetu ni njia ya mkojo na jasho pamoja na wetavepa. Hizi ndo njia za kutoa sumu ndani ya miili yetu. Na sumu vile vile ndo insulini resistance. Miongoni mwa sumu insulini resistance nazo pia sumu. Na sumu zikibaki mwilini ndo zinazosababisha organi za ndani ziharibike. Mfano cholesterol ikibaki itasababisha moyo usumbue, mishipa ya damu isumbue. Urea ikibaki itasababisha figo lisumbue, ini lisumbue na sumu sumu nyingine. Sasa hizi sumu zote ndani ya mwili ili zitolewe kwa spidi na kwa haraka sana, maana yake kutolewa kwake lazima zitolewe kwa maji, lazima, hakuna njia nyingine yoyote. Yani ili zitoke hizi sumu, yani lazima tunywe maji halafu ndo zitoke. Kama hunywi maji hazitoki. Yani huo ndo ukweli. Sumu ndani ya miili yetu kama hunywi maji hazitoki. Kwa maana hiyo kwenye maji namsapoti dada yangu Zuhura, inatibu kwa 100%. Tuwe tuna tabia, mfano hata katika baadhi ya comment wengine huwa namuuliza umekunywa maji kiwango gani, anasema nimekunywa lita 1 tu kwa siku. Naambia kuwa na tabia kunywa angalau lita 3 zisipungue. Ukizifanya 5 hazikeri. Kwa sababu kaida maji kiwango unachokitia ndo kiwango hicho kitakachotoka. Ilhali uwe na kesi pengine hypertension, pengine una pressure ya kupanda na matatizo mengine ambao daktari wako atakuzuia usinywe maji mengi. Lakini kama afya yako katika moyo haina tatizo, pressure ya kupanda haina tatizo, basi jitahidi kunywa maji kwa wingi. So twende kwa kakangu Ramadhan, naona ashafungua mic. Kwanza dadangu Zuhura, asante kwa kutuletea tiba hii. Twende kwa kaka yetu Ramadhan. Ramadhan, jana ulituambia dawa ya ku yani tunasema ya kuleta relief ama ya kuondoa matatizo ya ganzi, vichomi na miguu kupata msisimko kwa wale wenye changamoto ya sukari. Naomba ile tiba leo irejee tena ili wale wenye changamoto hii waanze kuifanyia kazi haraka iwezekanavyo, especially kwa wale jana ambao hawakuhudhuria live. Karibu kakaangu Ramadhan.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh, kwa niaba ya wote.
Asante sana. Nilizungumza jana na leo umenitaka nirejee, basi ninarejea. Wale wote wagonjwa ambao wanapata changamoto ya ganzi mikononi ama miguuni, wanapata vichomi, miguu kuwaka moto, basi dawa ambayo mimi ninaifahamu na inaondosha ni kutafuta maji ya moto au kuweka maji ya moto. Maji yale kidogo ukiitia miguu kidogo inachomwa chomwa na maji, usichukue yale moto mwepesi mwepesi, lakini ukitia kidogo unaanza kujiuliza uliza, utaingia mguu, utaingia mguu. Basi yale tia miguu yako, kaa muda dakika 5. Baada ya dakika itoe miguu yako ndani ya maji ya moto, itie katika maji baridi. Maji baridi sio ya barafu, maji baridi tu ya kawaida. Kaa nayo kama dakika hizo 5 ama 4, ukishaitoa miguu yako au mikono yako, pangusa vizuri, alafu chukua mafuta ya nazi. Ukikosa mafuta ya nazi, mafuta ya karafuu, ama chukua mafuta ya karafuu. Ukikosa mafuta ya karafuu, mafuta ya nazi, mafuta mawili hayo mojawapo. Ukesha ichue miguu yako kwa nguvu kidogo, au kama unapata mtu anakuchua itakuwa vizuri. Chua mpaka nyayoni. Chua chua chua, au uchuliwe uchuliwe uchuliwe. Fanya hivyo, ukiweza fanya asubuhi na jioni, lakini usikose katika siku nzima kwa hukufanya hiyo. Endelea nayo mpaka utipoona kwamba ganzi sasa imeondoka, lakini hasa nenda nayo muda siku 21, asubuhi na jioni. Umekosa moja, basi moja uipate. Hiyo ni dawa ambayo inaweza ikakusaidia sana katika masuala niliyozungumzia au hizo changamoto ambazo nimezungumzia unazipata, hata ikiwa si mgonjwa wa sukari, lakini changamoto hizo unazo, basi Fanya hivyo, Mungu atakusaidia biiznillah.
Amina rabbil alamin. Asante kaka yetu Ramadhan, lakini kabla kuendelea mbele, kuna tiba nyingine ambayo unaijua ya kumanage sukari ama ya kushusha sukari?
Mimi kama nilivyosema ni mgonjwa wa muda mrefu
Mhm.
na, yani zaidi ya miaka 25, 26,
Ndio,
lakini nilikuwa muda kipindi cha karibu miaka 20 mimi nilikuwa situmii dawa yoyote ya hospitali.
ndio. Mhm.
Mimi nilikuwa natumia dawa mbadala, tunaweza tukasema dawa zetu hizi za kiasili asili,
Ndio.
na nikisema basi napoa dawa hii, napoa dawa hii, napoa dawa hii. Kwa mfano nimetumia majani ya mkunazi,
Mhm.
nimeyachemsha majani ya mkunazi, unayachemsha yale yanaiva vizuri, baadaye unaweka pahala, unachuja pahala vizuri, unatumia, unakunywa kila unipoweza kwamba unaweza ukanywa, si lazima kwamba unywe asubuhi na jioni.
Mhm.
Kila nipoona sasa hivi unaweza kunywa, unaweza kutia katika kikombe ama kikombe cha chai unakunywa, sio yale makombe makubwa, kikombe vile vya wastani vidogo vidogo unakunywa. Sasa mimi kwa sababu ni mgonjwa wa muda mrefu, nikagundua kuna kitu ndani ya maradhi yangu. Ni kitu nilikigundua, sukari imekuwa kama mtu, kwamba nikitumia dawa ile kwa muda wa miezi kama 6, mwaka mmoja, baadaye inazoea. Ikishanizoea basi inakuwa kama haifanyi kazi vizuri. Zile changamoto ambazo nilikuwa nazipata ndogo ndogo zinarudi tena, naacha, natafuta dawa nyingine, kama ulivyozungumza majani ya mpera, yale majani ya wastani, sio yale mapevu sana, yale machanga sana, ya majani ya wastani vile vile unachemsha yale, basi unatumia kwa kunywa vile vile unatumia 80 vile vile unatumia kwa kunywa namna ile ile ambayo nimezungumza kama majani ya mpera. Ukienda hiyo mpaka nikaona kwamba kiasi fulani nayo kama inapunguza. Kuna dawa nyingine ambayo nimetumia, kuna mti mmoja sijui wengine wanahitaji sijui vipi, unaitwa mchokochore, na huo niliutumia hivyo hivyo, unachemsha, unang'oa, unachemsha mizizi yake unatumia. Nimeendelea hivyo kwa muda wa miaka mingi. Kitu kilionifanya niende hospitali na nianze kutumia dawa za hospitali nilazimishwe.
Mhm.
Mimi kila mwaka sisi Waislamu huwa naondoka nyumbani kwangu na kwenda sehemu ya mbali kukaa itikafu mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho. Sasa kule kwa kweli naweza kuwa siwezi kujizuia na baadhi ya vyakula, lazima nilikuwa natumia, hasa upande wa Tanzania, Tanzania bara, mwezi wa Ramadhani kule kila kitu kinatiwa sukari, muhogo unatiwa sukari, sijui nini, maharage sukari, yani kila kitu unatiwa sukari, uji sukari.
Ndio.
Sasa niliporudi sukari ilipanda sana mpaka ikafika sukari 18.
Okay.
Sasa daktari wangu bahati nzuri ni ndugu yangu au ni mwanangu, akanishawishi nitumie dawa, nikakataa. Sasa kwa bahati nzuri, sababu sijawahi kutumia dawa, akaniandikia dawa mbili za sukari, lakini nilipofika nyumbani tu nilizijua zile dawa kama ni za sukari, lakini nilizitumia.
Ndio.
Sasa hapo nikaanza kutumia dawa za hospitali, lakini jua hivyo iliposhuka ikarudi katika kiwango kile ambacho kwangu mie kilikuwa kama ndio cha kawaida kuliko 8, 9, nikaziacha zile dawa nikatumia ule ule mbadala wangu ambao nakuwa natumia. Lakini hata majani ya muembe unachukua yale machanga machanga yale, pia vile unachemsha majani ya muembe yale.
Mhm.
Kuna wengine wanachemsha alafu unachuja, wengine wanachemsha alafu unayalaza yale mpaka kwa siku ya pili unayachuja vile vile unatumia. Ni dawa hii. Dawa hii nimemsikia Mnigeria mmoja ni dokta akaizungumza dawa hii imemsaidia sana, ama imeigundua katika ufumbuzi wake. Kwa hivyo kuwauliza watu na kwenda na watu bila, wakanambia hiyo pia ni dawa kweli, yanasaidia majani. Kwa hivyo dawa mbadala nyingi ni nyingi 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 nimetumia, na naweza kusema labda ndizo zilizonifikisha katika hatua hii mpaka leo kwamba sina changamoto kubwa za sukari kwa nilivyojiona, sijui ndani ya ndani ya ndani zaidi huko, lakini changamoto zile ambazo ninaziona zinazotisha bado sijazipata. Asante sana.
Asante sana, hongera sana kwa hili na umetutajia dawa nyingi mashallah, na nadhani wenye kusikiliza na wenye kuandika alhamdulillah wanapata yaliyokuwa mengi. Lakini katika ile nilokuambia uirejee uliisimulia jana, hii ndo muhimu zaidi ya zote, kwa sababu wagonjwa wengi wa kisukari wanapata hivi vichomi, wanapata ganzi, wanapata kusisimka na mwili.
Ndio.
Maana yake la kufanya ni kuchemsha maji ya moto yenye kuunguza, alafu ukatia miguu yako ama viganja vyako, halafu kutoka hapo ile miguu unaichua kwa mafuta ya nazi ama mafuta ya karafuu.
Ndio.
Fanya hivi angalau kwa uchache siku 21, na ukidumu nayo ukiendelea, basi sio vibaya, itakuwa ni vizuri, na dawa nyingine nyingi nyingine zilizotajwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asante kakangu Muhammad, naomba ufunge mic nimkaribishe kakangu Muhammad mwingine, kwa sababu kuna kitu nataka niongelee naye leo hii. Kakangu Muhammad, naomba ufungue mic yako tafadhali. Muhammad Adam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nami leo nimeanza ile dozi ambayo ulinipatia leo. Nimeanza hii inaitwa Mayo Magic.
Nayo maji.
Kwa hiyo nimeanza na nusu kikombe. Asubuhi nimepata nani maji ya moto na nani na maziwa freshi. Then nikawa nimetumia maziwa freshi na nani na viazi mviringo
Okay.
ya kuchemsha. Alafu mchana ni sikula, ndio nikaenda kupokea hii dawa. Mpaka sasa hivi nimepata saladi ilikuwa ya tango, vitunguu maji, alafu papai kipande kimoja, alafu karoti na nyanya.
Okay, good.
Hii ndio saladi, hii ndio saladi yangu ya leo.
Good, good. Mashallah, mashallah. Hongera sana. Haya, kakangu Muhammad ana tatizo la kidonda katika mguu wake, amepata kidonda na kidonda nataka eleze mwenyewe kina muda gani.
Asante.
Muhammad, kidonda chako kina muda gani?
Leo ni siku 12 nadhani, lakini kwa leo kimeimprove.
Kwa leo
Hali ya leo imeimprove. Nilikuwa naenda kusafisha, nilikuwa nasafisha hospitali, lakini leo sijaenda kwa sababu tayari kimeonyesha vile vimajimaji vilivyokuwa vinatoka. Sio saa, ni vimajimaji ndio kitu ambacho kilikuwa kinasumbua na kilikuwa kinazidi kuongezeka, lakini kwa leo kinaendelea kufunga.
Ndio.
Inshallah, nashukuru Mungu, hali inaendelea vizuri.
Okay, good. Nataka nimkaribishe dadangu Rehema akushauri. Nadhani naona Zuena umenyosha mkono, unahitaji ni kuruhusu uongee? Dadangu Zuena.
Dokta, kidogo tu.
Haya, karibu.
Mimi nilikuwa nataka inshallah. Mimi nilikuwa nataka niweke sawa kwa yule dada aliosema alikuwa anakula mbegu mbegu nyeusi.
Aha.
Umesema hujazifahamu, hizo ni habasoda.
Ah, baba soda. Okay.
Ehe, ni habasoda.
Asante. Hapo umezipata.
Alafu kidogo hapo kwa huyo hapo kakaangu Ramadhani, hayo majani ya muembe kweli nimesikia, lakini sana wanapendelea muembe dodo, viele vichanga vile, muembe dodo.
Okay, manake si muembe wowote tu, ni muembe dodo.
Mie niliwahi kuambiwa so mwembe wowote, mwembe dodo, viale vyake vichanga vile ndo natumia, na hizo mbegu mbegu nyeusi ni habasoda.
Okay.
Mimi nilikuwa nataka kumweka sawa Dokta Zuena,
Ni hilo tu dokta.
Asante.
habasoda naijua. Hiyo inaitwa chia seed, ni mbegu nyeusi. Habasoda naijua, hiyo sio habasoda.
Okay, ukizipata basi dada yangu Zuena naomba uzipige picha.
Basi ndo hivyo, hatuzijui.
Ukienda dukani wa dawa ya asili.
Dr. Masudi, mimi ninayo hapa chia seed mkononi, napiga picha na kutumia, utatumia waione.
Basi haya, inshallah. Baka akituma nitatuma kwenye
Zinapatikana hata supermarket.
Aya, salamu alaikum.
group. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukienda hata supermarket zinapatikana hizo chia seed.
Asante.
Oh, hata supermarket chia seed zinapatikana. Good. Hana dadangu Amina amenyosha mkono, ulikuwa unataka kuweka sawa hilo jambo nawe? Amina. Haya, good. Haya, sasa nimkaribishe dadangu Zuena, nataka amshauri jambo lolote kakangu Adam. Kakangu Adam ana kidonda katika mguu wake kwenye nyayo, na kidonda hichi alivyosema kimechukua siku mpaka leo hii itakuwa ni siku ya 12, japokuwa kinaonyesha improve. Yeye jambo la kwanza kidonda chake anasafisha nyumbani mwenyewe, anajisafisha nyumbani. Sasa Zuena, hati Zuena Rehema, tatizo hili ushapitia changamoto yake, naomba umshauri lolote, halafu nataka na Dr. Abu, yani amuulize maswali yoyote, dawa gani anatumia hivi na hivi, kama panahitajika msaada wa kusaidiwa, basi aweze kushauriwa lolote. Karibu dada yangu Rehema.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Hongereni kwa kupona
Asante, asante sana. Naye hongera pia.
kaka yangu Adam, eh?
Yeah, ni
Naam,
Kaka Adam,
Adam Muhammad Adam.
naam, nakusikia, nakusikia.
mi nina kidonda mwezi wa pili, na kidonda mwezi wa pili huu
Mm. Ndio.
cha sukari, lakini ninachokushauri kwanza, acha kula vitu vyote vinavyoongeza sukari. Kwa mfano hivyo viazi mviringo, hata hayo maziwa kama hujui yanakopatikana unanunua tu.
Sawa,
Yaani dili kwanza na kushusha sukari.
ndio.
Kama umepewa hiyo kirutubisho, ehe, dili nacho kirutubisho.
Naam.
Alafu kusafisha kidonda nyumbani sio vibaya,
Mm.
lakini wanasema nyumbani hatuwezi kutunza. Kwanza tunatakiwa tusafishe hospitali, au kama unaweza kuchemsha hizo gozi, kama na hizo dripu za kuoshea unaweza ukafanya dressing nyumbani, lakini wanasema uangalifu wa nyumbani ni mdogo kidonda kikiwa bado kibichi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mm.
Ehe, kwa sababu tunakutana na vitu vingi tuseme nyumbani, vitu vyetu vinakuwa haviko sterilize wanasema, yaani vitu vyetu vinakuwa havijachemshwa kwa makini. Sasa na vidonda vya sukari wanasema vinapokea bakteria haraka sana kuliko kidonda chochote kile. Haturuhusiwi kufunga vidonda vya sukari, lakini wanatushauri tufunge au tuweke hata gozi tuweke gozi nyepesi ili tusiingize vumbi.
Sahihi kabisa.
Hicho ndo nachoweza kumshauri kakaangu, japo najua network yangu sio nzuri, lakini nafikiri ananisikia.
Sawa kabisa.
Yeah, unasikilikana vizuri.
Na mimi kidonda changu kilikuwa kikubwa sana, lakini
Nakupata vizuri, nakupata vizuri.
kidonda changu mimi kilikuwa kikubwa sana. Dr. Abu anakifahamu, Dr. Masudi anakifahamu. Lakini namshukuru Allah kulingana na maelekezo yao.
Naam.
Dr. Abu dawa alizoniandikia nilikuwa naenda nazo hospitali, japo ni ghali, ni gharama, lakini zimenisaidia sana. Ushauri wa Dr. Masudi kushusha sukari, nashukuru umenisaidia sana. Lakini pia na hata hawa madaktari kunishauri kwamba kidonda cha sukari hakitaki masiala, hakitaki kuchezewa, kwa sababu kuna rangi fulani tunaipata wakati kidonda kinaendelea kukua, rangi nyeusi. Wanasema ile rangi nyeusi inavyozidi kusogea ni hatari sana kwetu.
Sawa sawa.
Unanisikia kaka Adamu eh?
Na, nakupata vizuri, nakupata vizuri.
Mi cha kwangu kipo kwenye kidole gumba juu. Cha kwangu mimi kipo kwenye kidole gumba juu, yani sina ukucha, hizi ngozi za juu zote zilitoka, ilikuwa kama shimo fulani hivi, lakini inshallah zote zimefunga na ukucha unaanza kutanda kuota, yani nina maendeleo mazuri sana.
Mm.
Dr. Masudi nafikiri nimekutumia, umekiona kidonda
Yeah, nimekiona kilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
lakini tofauti kabisa, lakini ni ushauri kwa sababu mi changu nilikuwa sisikii maumivu, sijui yeye mwenzangu kama anasikia maumivu.
Kakangu Muhammad, unasikia maumivu kidonda chako?
Hata siku ananitoa ukucha sikusikia chochote.
Maumivu hamna huku.
Na yeye maumivu hamna.
Yaani maumivu huoni kabisa, hata unasafisha.
Sasa hiyo ndo hatari yetu sisi Sasa hiyo ndo hatari yetu sisi wagonjwa wa kisukari, kwa sababu usikii maumivu. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea usipokuwa makini na hicho kidonda.
Okay, asante.
Kwa hiyo nakushauri kwanza, acha kula viazi mviringo, acha kabisa yani. Bora urudi huko kwenye saladi.
Kweli ni sahihi kabisa, maana
Rudi kwenye saladi na mboga mboga. Mi kakaangu ni mgonjwa wa kisukari mwaka wa kumi na tano huu.
asante sana kwa ushauri wako.
Mwaka wa 15, lakini sijawahi kutoka kidonda ambacho kimekaa kama hivi. Na wakati kinatokea kidonda tayari nimeshaacha kula vitu vya sukari.
Mm. Sawa,
Lakini bado kwa sababu sukari yangu ilikuwa nyingi mwilini, mi nimetumia dawa kwa muda mrefu.
ndio,
Kwa hiyo sukari yangu ilikuwa nyingi muhimu. Kwa hiyo hata nilichokipata sikishangai tu kwa nini wakati natumia dawa kidonda sikupata. Sasa hivi nimeacha dawa napata kidonda, lakini kutokana na hili darasa ninalolisoma humu kwa Dr.
ndio,
Masudi kwamba nimekubaliana nao au nimelikubali ili kwamba ni kwa sababu nina sukari nyingi sana mwilini inatoka kidogo kidogo.
ndio.
Kwa maana hiyo hata kupata vidonda, nikipofuka macho, nikifanyaje, vyote vinawezekana. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini atatuepusha na hivyo vitu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Amina ya rabbal alamin.
Haya, inshallah. Nashukuru Dr. Masudi kwa kunipa nafasi.
Asante, asante, asante dada yangu Rehema kwa ushauri mzuri. Kakangu Muhammad, nadhani ushauri umeusikia kuwa acha kabisa vyakula vya uwanga, ikiwa viazi mviringo, ikiwa ndizi, ikiwa viazi vitamu, acha kabisa vyakula vya uwanga.
Naam, nash
Kwa maana hiyo, huu ushauri umepewa na mtu ambaye anapitia changamoto au amepitia changamoto ambayo wewe sasa hivi unapitia. Fanya hivyo kwa ajili ya kulinda afya yako, fanya hivyo kwa ajili ya kulinda mguu wako, kwa sababu nakumbuka nilikwambia kuwa wapo waliofanya kidonda kama chako na matokeo yao nyayo ilikwanguriwa, nyayo, gozi la nyayo na nyama zake zilikwanguriwa.
Sawa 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 sawa,
Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu akulinda usije ukafikia huko, lakini kabla Mungu
sahihi kabisa.
Dr.
hajakulinda lazima ujilinde wewe mwenyewe.
Masudi,
Naam,
samahani, nilikuwa nataka nimwambie, yani hata uwe unakunywa dawa vipi, hata kama unakitibu vipi kidonda, kama sukari iko juu, hicho kidonda hakiwezi kupona.
Naam, hebu rudia.
Nasema hivi, hata kama unakitibu vipi kidonda alafu unakula vitu vya uwanga, yani vinavyokuongezea sukari, kidonda hakiwezi kupona, utakitibu muda mrefu sana
Dare eh eh eh, sahihi
na kinaweza kikaleta madhara makubwa.
sahihi kabisa, nimekupata dadangu,
Yani sawa sawa unachukua chumvi unaenda kutia baharini.
asante dadangu Rehema.
sahihi kabisa.
Nimkaribishe kakaangu Laurian, naona alifungua mic, alinyosha mkono.
Eh, eh, samani
Dokta,
samani dokta, samani samani dokta.
Naam, naam,
Hello.
hello, tunakusikia.
Yeah. Kwenye nani? Eh, kwenye matumizi ya ile dawa nimeona maelezo pale ilikuwa ni nusu kikombe
Nishaku Oi, no, kakangu Muhammad, nitakuelekeza inbox.
au nije inbox.
Acha tuutumie muda vizuri huku.
Wow.
Kaka,
Dokta, Dokta, Dokta,
Asante sana.
naam, naam,
Dokta Masudi,
naam.
pamoja na grupu lote, naomba radhi, naondoka katika grupu, katika kikao.
Okay,
Nimepata dharura kidogo.
okay, hamna tabu.
Usiondoke Ramadhani, usiondoke, nataka kuchangia kwenye hoja yako.
Na dharura kidogo kakangu, na dharura kidogo.
Haya, sawa basi, wengine watasikia na itakuwa vizuri.
Asante,
Haya,
Asalamu alaikum wote.
asante.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi na wewe?
Mimi naendelea vizuri,
Alhamdulillah. Karibu kaka yetu.
asante. Nilikuwa nataka kuchangia kwenye hoja ya ndugu yetu Ramadhani kuhusiana na namna ya kuondoa ganzi.
Okay,
Mimi nataka nirudi nyuma kidogo kuhusiana na kitu gani kinasababisha hiyo ganzi.
okay, welcome.
Kwenye ugonjwa wetu wa kisukari, tatizo mojawapo tunalolipata ni kwamba mishipa yetu ya damu inaziba
Sahihi kabisa.
kwa kitu kinaitwa ketones. Hizi ketones ni kama kutu ambayo inashika bomba la chuma la maji ambayo kuna chumvi chumvi kwenye maji hayo. Kwa hiyo lile bomba la maji linaanza kuziba kidogo kidogo, na kadiri muda unavyoenda linaziba zaidi, na mishipa inayoanza kuziba ni ile membamba zaidi ya mwisho kwenye miguu, kwenye mikono na kadhalika.
Okay.
Ile mishipa ya mwisho kabisa ndio inayoziba kabisa na kufanya mzunguko wa oxygen inayopelekwa na damu sehemu hizo unakuwa mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo oxygen inaposhindwa kufika kwenye mishipa ya mwili, kwa hiyo haiwezi kuchukua material ambayo imeshatumika na kupeleka material ambayo ni safi kwa ajili ya kujenga mwili. Kwa hiyo miguu yetu inaanza kukosa fahamu kutoka mwishoni kwenye vidole na kusogea mbele kuja kwenye mwili. Kwa hiyo kitendo cha kutumia maji ya moto na baadaye maji ya baridi kinafanya kuna kitu kwa Kiingereza tunaita contraction na expansion. Kwa hiyo unapoingiza maji mikono au miguu kwenye maji ya moto, unajaribu kulainisha ile kutwa ya ketones ambayo inaziba mishipa, na baadaye ukiikwenchi, maana yake kwa sababu kama imeshalegea imejiachia kidogo, inaruhusu mwili mishipa hiyo kuachia zile ketones au zile kutu ambazo zipo kwenye mishipa.
Okay.
Baada ya hapo unapokandwa, maana yake unaondoa, unajaribu kusukuma ile sumu iliyogandamana kwenye mishipa iondoke maeneo hayo, na kwa hiyo mtu unapata nafuu ya
Ya hiyo changamoto
ile ganzi kuwepo kule mwilini mwako au kwenye miguu yako, na hiyo inakusaidia wewe hewa sasa ya oxygen kufika na kurudi, kwa sababu damu inapata nafasi ya kwenda sehemu hizo na ganzi inatoka.
tu.
Kwa hiyo kitu cha muhimu sana ni kuhakikisha kwamba tunajilinda sana sana na sukari. Kwa hiyo madhara hayo ni matokeo ya madhara ya sukari. Asante kwa maelezo mafupi ambayo nimeyatoa.
Asante kakangu Laurian kwa ufafanuzi zaidi, na kaka yetu kaingia in deep kuwa mgonjwa wa kisukari anakuwa na tatizo kuwa seli zake zinashindwa kupata ile sukari. Kwa vile seli zake zinashindwa kupata sukari na sukari inahitajika, maana yake inafanya alternative ya kutumia fati pamoja na ketone. Kwa maana hiyo seli zinakuwa zinatumia ketone. Ikiwa seli zinatumia ketoni, zile ketoni zinazalishwa kwa wingi. Sasa sukari inapoongezeka ndani ya mwili, mambo mingi yanabadilika ndani ya damu, ikiwemo hizo ketoni. Kwa maana hiyo ketoni zinajikusanya katika mishipa membamba pamoja na seli nyingine tofauti tofauti zinakuja kujikusanya. At the end mpaka ile mishipa inaziba. Then ikiziba, zile nerve zetu za hisia ndo zinakosa vitu muhimu ikiwemo oxygen na nutrient, ndo tunaanza kupata vile vichomi vichomi, mwisho vinakuja maumivu, mwisho inakuja ganzi. Sasa kutokana na tiba aliyotupa kaka yetu Ramadhan, tunapotumia maji ya moto tunalainisha, halafu tunapochua, yani zile taka tunazisogeza mbele, tunazisogeza mbele, maanake tutapata relief, lakini still lile tatizo litaendelea kuwepo. So kupitia kaka yetu Laurian, tiba mbadala, yani tiba sahihi haswa ni kukontroli sukari tu, sio chingine chochote. Yani fanya ufanyalo, sukari yako iwe chini basi. Kwa maana hiyo tiba aliyotuletea kaka yetu Laurian nani Ramadhan tuifanye. Na jana alielezea vizuri kaka yetu, hakumaanisha kuwa ukitoa maji miguu katika maji ya moto utie katika maji baridi. Yeye alikusudia ukitoa miguu katika maji ya moto utie kwenye maji ya kawaida ili upate kuchua. Hivyo ndo alivyokusudia. Kwa maana hiyo tumepewa jambo hili, mtu anapaswa kulifanya akiona lina manufaa, maanake anaweza akaendelea kulifanya, akiona halina manufaa basi analiwacha. Lakini njia sahihi basi ni kuacha matumizi ya sukari moja kwa moja. Asante kaka yetu Laurian kwa kuzidi kutufungulia hili na wale wote wengine waliochangia. Na najua kuna watu wengine wanazo hizi dawa nyingi nyingi tofauti tofauti.
Ikiwa kesho tutalazimika hili kulirejea ama kuliendeleza, tunaweza tukalipa angalau nusu saa tukaliendeleza, alafu tukaendelea na topiki nyingine hiyo kesho. Lakini leo hii nataka tumalize kwa kaka yetu Muhammad. Kaka yetu Muhammad, tuje katika unapofanya kidonda chako usafi, unatumia dawa gani? Kakaangu Muhammad,
Halo,
halo, unapokifanyia kidonda chako usafi unatumia dawa gani?
nakupata. Natumia hydrogen peroxide,
Hydrogen peroxide na nini?
alafu ina maana na asali natumia kwa ajili ya yani ya kufungia pale kwenye kidonda.
Yaani kidonda unakitia asali, au sio?
Yani unapaka asali, yani ile bandage ambayo unatumia pale unaipa asali alafu unafunga pale.
Ehe. Oh, okay. Haya, hilo Dr.
Mm.
Abu upo Dr. Abu?
Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi. Karibu utusaidie lolote kuhusu kaka yetu hapa Muhammad. Wa alaikum salam warahmatullahi. Karibu.
Na Sheikh Muhammad,
Naam, naam,
ni hizo tu unazotumia, hutumii dawa zingine za kumeza?
nakupata. Dawa ya kumeza natumia Doxin.
Doxin na nini?
Doxini, yani natumia Doxin labda nikijisikia vibaya, labda kama kwa sababu kile kusafisha unakuta mwili umesisimuka kama yani maumivu, natumia paracetamol.
Doxycycline. Aha, sasa hizo dawa za hospitali au umeamua tu kununua mwenyewe?
Yani nikihisi mwili ya hapana, hospitali wamenipa.
Yaani doxycycline pamoja na tetracycline.
Na paracetamol.
Ah, paracetamol. Unakaa mkoa gani?
Niko mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba.
Ah, okay.
Mm.
Sawa. Sasa ni hivi, kwanza kwenye hiyo hydrogen peroxide, kidonda chako kina usaha?
Naam, hapana, ni maji maji tu yanatoka.
Hydrogen peroxide hata ukimwagia chini ardhini namna hii inatokota. Kutokota, unajua ni kusema kutokota, ni Watanzania wajomba zetu.
Naam,
Kutokota unajua, yaani ukimwaga chini ardhini hydrogen peroxide chemka, inachemka.
nimeshakuelewa, nakuelewa, nakuelewa eh, ndio,
Sasa hivyo inatumika kwa vidonda ambavyo vina usaha.
ndio,
Kwa hiyo kwa kutumia hydrogen peroxide si sawa kwa kidonda kama hicho, yaani hapo bora na wala usitumie yuso, yuso pia inachimba.
ndio.
Hapo utumie hapo cha kufanya utumie metronidazole, pengine labda kama huna utumie spirit, lakini hydrogen nayo metronidazole unaweza ukatumia, alafu na nanii pia unaweza ukatumia na hizo dawa za kumeza.
Mm. Metro. Mm.
Sasa dawa za kumeza tumia dawa moja inaitwa Amoxiclav pamoja na metronidazole za kumeza.
Ndio. Mm.
Tuanze na hapo kwanza.
Sawa sawa.
Na dawa za sukari, unatumia dawa za sukari?
Natumia glucomate ambayo hiyo metformin na Glebin.
Glucomet ni metformin. Ah, okay. Kwa hiyo dawa za sukari, na sukari yako inasoma ngapi?
Mm. Ah, mara ya mwisho yani ilikuwa imeshuka vizuri, ikaja 12, ikaja baada ya hiki kidonda kutokea ikapanda 19. Kwa hiyo ili likawa imepanda zaidi hii dawa kesho natarajia nipime kwanza nione matokeo yake nilipofika.
Yaani hali ya kuwa unameza dawa bado sukari.
Bado iko juu, sukari iko juu, na nikiangalia kama
Yaani ulikuwa unatumia dawa ipi? Yaani ulikuwa unatumia dawa ipi?
kuna ndugu yangu mmoja amesema Kuna huyu ndugu yangu hapo amesema hivi, yale matumizi ya nani ya dawa huwa mwili unazoea, na nadhani kwenye glucomate, yani nadhani mwilini mwangu imezoea, yani kwa kweli haishushi, yani ikatulia, yani ukasema hapa nimeshusha.
Ah, ah. Hapana, shida ni moja.
Mm.
Yaani shida ni hivyo vyakula unavyokula, sio kama mwili unakuwa umezoea.
Yeah.
Yaani
Ndi.
sukari, kwanza kabisa matumizi ya chakula ni asilimia 80, yaani sukari chakula ni asilimia 85, asilimia 10 mazoezi, dawa zina msaada wa asilimia 5.
Eh. Naam. Eh. Ndio.
Duniani kote iko hivyo, msaada wa dawa ni asilimia tano tu.
Sawa sawa.
Sasa ukienda kinyume na hapo, ndo matokeo yake utayapata hayo unayoyapata.
Sawa sawa.
Kwa hivyo vyakula unavyokula, yani hivyo tu ni baadhi ya vyakula ulivyokula leo, lakini kama umeendelea tena kula vyakula hivyo hivyo, glucomate itafeli, na hata kama ukibadilishiwa dawa nyingine inaweza ikafeli vile vile.
Ndi. Eh.
Hatuombi ifeli, ndapo habari fine, how are you?
Mm.
Kwa hiyo hatuombi ifeli, lakini inawezekana ikaja ikafeli kwa sababu ya mazingatio ya vyakula. Kwa hiyo cha msingi ni kucontrol vyakula. Hata kama unatumia dawa hizo za hospitali, bado unatakiwa kucontrol vyakula na automatically kwa kuwa uko kwenye grupu utakuja utaanza kuacha hizo dawa zako, kwa kuwa sukari itakuwa sasa inashuka, utakuwa huna sababu ya kuanza kumeza tena, kuendelea kumeza tena dawa.
Sawa sawa. Mm. Ndio. Sawa sawa.
Uelezwe tu hapo vyakula vipi viko vina GI, vina glycemic index kubwa, vipi vina glycemic index ndogo kwa ajili ya kucontrol hiyo sukari yako hiyo. And then na hizo dawa ambazo nimekuambia za kumaintain hicho kidonda chako hicho, Amoxiclav, metronidazole pamoja na metronidazole ya kusafishia.
Sawa sawa.
Hiyo metronidazole ya kusafishia ya kumeza na Amoxiclav ya kunywa.
Eh.
Upate za siku saba saba kwanza, halafu utaangalia maendeleo, unaweza ukaongeza.
Sawa sawa.
Baada hapo tutawasiliana maendeleo yatakuwaje.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Mm.
Okay, asante sana Dr. Abu, asante kakangu Muhammad, asanteni kakangu Laurian na wale wote wote waliotoa mchango leo hii. So muda umeenda, ni saa 3 dakika 39. Kwa vile muda umeenda, mimi nadhani afwan, afwan, nadhani leo patoshe hapa.
Asante, tunashukuru dokta.
Kesho tutaongelea kuhusu hii tiba mbili tatu, alimradi tuzidi kunufaika zaidi, halafu tutalikamata jambo jingine, alimradi flowing yetu iendelee kuwa vizuri. Kakangu Muhammad, kama alivyokuambia Dr. Abu, tatizo sio dawa zimekuzoea, tatizo hujaamua kutibu sukari. Hili ndo tatizo, na kuamua kutibu sukari ni kuacha kula uwanga. Vyakula ulivyovitaja leo tu, ulivyokula leo tu, vinaonyesha kuwa bado unakula uwanga tena mwingi sana. Sasa acha kula uwanga haraka iwezekanavyo, na amua, wenzako wanaweza. Nimekuingiza katika program 7 Day Challenge. Soma ripoti za wenzako, zile ripoti za wenzako zisome, zitakusaidia. Halafu na wewe fanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hicho kidonda kitapoa, sukari yako itashuka na wewe utapona sukari. So kwa haya machache, mimi nikutakieni usiku mwema. Thank you. Na jengine nimesahau, msiache kupiga screenshot mkatuma katika magrupu yenu ya asili. Piga screenshot, tuma grupu lako la asili, washawishi na wenzako wahudhurie live ili na wao wapate kunufaika. Asanteni na usiku mwema.